Haya, tupo na mzazi wa Safia na mke wa pili wa mzee Samatta hapa nyumbani Mbagala jijini Dar es Salaam. Mama, kwanza heshima.
Marahaba mwanangu.
Pole na msiba.
Asante.
Kwanza tukianza, kwanza uliishi naye vipi baba, na wewe ni mke wake wangapi na umebahatika kuzaa naye watoto wangapi?
Mimi niliishi naye, alinioa mke wake wa pili na nimeishi naye, nimezaa naye mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Sofia.
Umeishi naye kwa kipindi gani?
Nimeishi naye kwa miaka 8.
Mlikuwa mnaishi hapa Mbagala?
Hapa hapa nyumbani kwake.
Alikuwa na matatizo hayo kabla au hali yake ilikuwa yani, alikuwaje kiujumla?
Kwa kipindi kile alikuwa hana matatizo hayo. Kwa sababu kwa kipindi kile alikuwa anaweza kufanya mazoezi, kutembea kwa miguu. Alikuwa yuko vizuri kwa kipindi kile. Sasa maradhi tena amekuja kumpata, mimi tulimeshaachana.
Labda yalimpata kwa muda gani, labda miaka mingapi mfululizo labda?
Maradhi yalivyompata. Kwa mimi natambua kama mwaka mmoja hivi ndo aliniambia da, sasa hivi najisikia siko vizuri. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma sasa sijajua, lakini kwa kipindi hiki ambacho cha kama mwaka hivi aliniambia kwamba mimi siko vizuri kiafya.
Enzi za uhai wake alikuwa ni mzee wa namna gani?
Enzi za uhai wake alikuwa tu mzee mkarimu, mcheshi kwa watoto, anapenda sana watoto. Alikuwa hana ubaguzi na mtu, mzee mstaarabu tu.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye muda mchache, labda siku chache kabla ya kifo chake?
Nilipata nafasi ya kuzungumza naye.
Labda alizungumza nini?
Kwa mara ya mwisho nilizungumza naye, alikuja kuzika kwenye msiba wa mamangu mimi mzazi. Alikuja kuzika yeye na familia yake. Kwa hiyo pale ndo nikazungumza naye. Machache tu nilizungumza naye kwamba alikuwa anasema kwamba tu mtoto nimlee vizuri, niwapende watoto wake wote, tusiwe na ubaguzi, nisibague yani kwa kifupi, niwe nafika hapa kumwangalia mtoto, kwa hiyo kaa vizuri, ila nakusisitiza sana jitahidi tu kumsimamia mtoto asome, kwa sababu huyu mtoto wa kike.
Labda
Nikamwambia sawa, lakini si anakaa huko huko kwako. Akasema sawa, lakini mimi mtu mzima. Mimi nishakuwa mtu mzima kama hivi unaniona, afya yangu sasa hivi sio nzuri. Na nilizungumza naye miezi miwili tu iliyopita. Baadaye tu tukawa tunawasiliana kwa simu, mnaendeleaje? Salama basi. Lakini kwa kuzungumza kwa kirefu ndo ilikuwa siku ile. Siku ile ambayo ndo kwenye msiba huo wa mama yangu.
Taarifa za kifo chake ulipata ukiwa wapi au nani alikupa taarifa?
Mwanangu alinipa taarifa. Kwanza akaniambia baba anaumwa. Nikamwambia basi kama anaumwa Jumapili nitakuja kumuona asubuhi. Sasa Jumapili nimeamka asubuhi ili nijiandae kuja kumuona anaumwa, ndo tena akanipigia simu akasema baba amefariki. Kwa hiyo sasa ndo kabidi sasa ndo nije tena moja kwa moja tu.
Mzee alishawahi kuwa mchezaji mpira, wewe ulikutana naye wapi?
Alikuwa ndio mchezaji mpira, lakini kipindi ambacho mimi nakutana naye alikuwa ameshastaafu kazi.
Yeah.
Kazi ya polisi, ameshastaafu. Na mke wake yule wa kwanza mama bwana alishafariki. Sasa tukakutana, yeye alikuwa amenunua shamba Vikindu na mimi kwetu Vikindu. Ndo tukakutana, akanileta hapa kwake, tukaelewana. Bahati nzuri ndo akanioa.
Umewalea wakina Samatta?
Nimewalea.
Mohamed Samatta pia.
Nimewalea kwa sababu familia watoto wake wote niliwakuta hapa nikaishi nao. Kwa hiyo tena mimi akawa mama yao wa kambo. Nilikuta Musini ameoa, ana mke wake hapa hapa. Nikamkuta Saidi na yeye ana mchumba, tukaenda kumuoa na mimi nikiwepo. Nikakuta Mbwana bado hajamaliza shule. Mudi alikuwa akishamaliza, lakini kipindi hicho wanajifunza mpira kucheza hapa rangi tatu. Hadi baba yao akasema katika watoto wangu hao wawili Mbwana ndo atakuwa mchezaji mpira maarufu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu kwanza anazingatia sana, hata nikimuona nikienda kumfundisha kule, anazingatia sana, kisha bodi yake iko vizuri. Kasema kumbe unaelewa. Akasema naelewa kwa sababu na mimi nilicheza mpira.
Mbwana Samatta ni mtoto wa aina gani katika malezi yako ambayo ulivyokuwa ukikaa naye?
Mtoto Mbwana. Mbwana alikuwa mtoto mzuri tu, ana heshima. Ukimtuma anakwenda. Yani sio yani tuseme sio jeuri. Alafu ana roho nzuri. Yani mtu mzuri tu, mstaarabu. Kwa sababu tangia zamani tu alikuwa anaonyesha upendo. Kwa hiyo tuseme Mbwana ni mtu mzuri.
Majirani wengi hapa wanamzungumzia mzee Samatta kwamba ni mzee ambaye alikuwa anawapa ushauri. Yaani kila ukikutana naye yeye anakushauri kitu. Alikuwa anaongea maneno gani hasa akikaa na ninyi? Yaani ushauri ambao anawapa?
Kwa majirani,
Kwa ujumla?
Yaani nyie familia kwa ujumla mkikaa naye ndani labda vile kuongea naye kama familia, alikuwa anawaambia ushauri gani hasa?
Kwa mimi alikuwa ananiambia kwanza usitegemee cha mtu katika maisha yako. Usikae ukategemea cha mtu. Yaani fanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii, jitahidi kuwekeza kidogo kidogo. Kama una nyumba anzia tu hata chumba kimoja. Ili mradi wanyanyasika kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo nakushauri kwanza ufanye kazi kwa bidii. Kingine upende sana watoto. Na kingine upende sana majirani. Usiwe mbaguzi kwa watu. Kwa hiyo ndo hivyo, yani ilikuwa sana akikaa ananiambia maneno hayo.
Utamkumbuka kwa lipi kama funzo kwako?
Cha kwanza nitamkumbuka kutokana na maneno yake ambayo alikuwa ananiambia, na mimi kweli nimejenga kinyumba changu. Kwa yale ambayo alikuwa ananiambia, maana nimetoka hapa nikawa nimelishika kwenye kichwa changu, nikasema nitafanya kazi kwa bidii yoyote ambayo ya halali itakayoniingizia kipato kidogo, basi nitajinyima. Yani nikikaa tu namkumbuka. Kwa hiyo yani mpaka nimepata kale kajumba kwa sababu ya maneno yake. Kwamba nilivyotoka hapa tu nimekaa kama miaka miwili tu nikanunua kiwanja na nikampigia simu. Nikamwambia nimenunua kiwanja. Akasema vizuri sana. Safi sana. Kwa hiyo namkumbuka. Namkumbuka.
Pole sana.
Asante.
Majirani wamejitokeza kwa wingi, tumeshuhudia umati mkubwa wa watu. Una neno gani hasa la kuwaambia?
Majirani nao mimi naona wafuate tu nyendo zake. Kwa sababu yeye alikuwa mtu mzuri, anaishi na majirani zake vizuri. Na ndio maana kila anayesikia anasema lazima niende, kwa kutokana na yeye alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo hata majirani na wao wafate zile tabia zake. Sababu alikuwa hana tabia mbaya, na mshauri vile vile. Na akikushauri anaanza neno mbali. Kama mwanasiasa. Atafuta stori kwanza kisha ndo analenga kwenye neno kamili. Kwa hiyo alikuwa tu mtu mzuri.
Haya mama, mimi nikupe pole
Asante mamangu.
na shukrani kwa muda.
Asante sana.
Pole sana mama.